Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la bawasiri, nimewaletea masomo mawili au matatu ya bawasiri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani moja nishalileta, moja ni jipya na lingine na wasiwasi nalo kama nishalileta au bado, ila yote matatu mtachukua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza na la kwanza ambao sijawahi kulileta katika klipu zangu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natakiwa tuchukue ndulele zilizokomaa, tutazikausha vizuri. Baada ya kuzikausha tutazikatakata na kusaga ili tuweze kupata unga. Unga huo tutautunza, Baada ya kuutunza tutaweka kwenye mafuta ya mzaituni, Baada ya kuweka kwenye mafuta ya mzaituni, ukikosa ya mzaituni tumia mafuta ya habat sauda, ila sidhani kama unaweza ukakosa mafuta ya mzaituni. Inshallah utaweka unga wako katika mafuta ya mzaituni, kisha utakuwa unatumia kunywa, kwa kukoroga katika maziwa, utakoroga katika maziwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia na nyingine na dawa nyingine utaichukua, utachanganya na mafuta ya nyonyo. Ukichanganya na mafuta ya nyonyo utakuwa unajipakaza baada ya kutoka kujisaidia na kujisafisha, kabla ule mgongo haujarudi, kabla ule mgolo haujarudi, utapakaza. Kipindi mgolo unarudi, utakuwa tayari umeshabeba dawa, na ile dawa itaenda ndani katika hiyo njia ya mgolo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya hivyo kutwa mara mbili katika kunywa. Katika kunywa utafanya hivyo kutwa mara mbili, ila kujipakaza itakuwa ni kila muda utokapo chooni utafanya hilo zoezi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa muda wa wiki moja mpaka tatu kulingana na tatizo lako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tiba ya pili ya bawasiri. Tiba ya pili ya bawasiri, unatakiwa utafute bustani ya karanga au shamba la karanga. Kama unalo mwenyewe itakuwa ni vizuri, Na kama huna, mfate mwenye shamba la karanga au bustani ya karanga, mwambie mimi nataka mashina ya karanga yaliyokomaa tayari yana karanga chini huko ya ardhi. Kisha utangoa, utachimba na kung'oa. Mara nyingi sana kwa upande wa karanga tunapanda katika sehemu ya mchanga, sio sehemu ya udongo, ni rahisi kung'oa. Ukishangoa majani, miti na zile mbegu za karanga, usijaribu hata kuonja moja kati ya hizo karanga. Weka kwenye mfuko au kwenye chombo chako, kausha. Kausha, na kama itakuwa imeshakauka utaenda kuchoma, utaenda kuunguza kwenye chombo cha udongo au sufuria au bati. Utaunguza, utainjika kwenye jiko. Ni vizuri utumie bati au ufuniko wa sufuria. Baada ya kukausha, imeshakuwa mkaa dawa yako hiyo. Mbegu, mizizi pamoja na majani utasaga. Unga utakaoupata utakuwa unatumia kulamba kiasi ya kijiko kidogo kutwa mara tatu. Ni vizuri zaidi unapotumia dawa yoyote uanze kunywa dawa kabla haujala chakula. Haswa tiba ya asili, ni vizuri uanze kunywa dawa alafu ndipo ule chakula kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi ile dawa ifikie katika nyama, katika utumbo mkavu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, ukifanya hili zoezi la kulamba au kutafuna huu unga wa majani, miti pamoja na mbegu za karanga, ndani ya wiki moja wewe utakuwa umeshapona. Ila endelea mpaka unapoimaliza dawa yako, ili mradi huo ugonjwa wa bawasiri uwe ni historia, kama na wewe ushawahi kuumwa ugonjwa wa bawasiri, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.